Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2022, siku ya Jumamosi, ikiwa ni Dominika ya 23 mwaka C mwaka wa Kanisa. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 6 aya ya 43 hadi aya ya 49. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Na kwa nini mwaniita Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi, siku ya kumbukumbu kwa heshima ya Mama Bikira Maria, mama mwenye moyo safi, mama aliyeishi maisha ya haki na wema na fadhila nyingi, iwe kwetu ni siku ya baraka tukisali, na hasa tukisali rozari ya Mama Bikira Maria na tukiiga mfano wa maisha yake. Injili yetu pia inatuongoza kwa maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kwamba mti mwema ni ule mti ambao hutoa matunda mema, na kuwa hakuna mti mbaya utoao matunda mazuri. Na hapo Bwana wetu Yesu Kristo alitaka wema uzae wema, haki izae haki, na upendo uzae upendo, na fadhila za kiroho ziweze kutawala katika maisha yetu. Wapendwa taifa la Mungu, kwa njia ya upendo, haki, amani, busara na matendo mema ya Yesu ambayo alituonesha kwa maisha yake alipoishi hapa duniani, alitupa mfano mzuri kwa njia ya maisha yake. Ndipo ambapo tuliweza kupata ukombozi. Yesu hakutumia uovu au njia mbaya kutuletea ukombozi, bali kwa maisha yake mazuri na mema ndipo tulipata ukombozi. Hivyo jambo jema huletwa na matendo mema na mawazo mema. Yatupasa sote siku ya leo tuishi kwa wema na tukifanya vitu kwa wema kwa kila mtu na kila wakati. Wapendwa taifa la Mungu, msingi mzuri wa maisha katika jamii, katika jumuiya na hata ndani ya mioyo ya mtu mmoja mmoja ni amani. Hivyo leo iwe ni siku ya amani iliyojawa na matendo mazuri na mema yaliyotendwa na watu wenye mioyo safi na mioyo inayowaza mema juu ya watu wote na juu ya kila kitu. Hivyo itakuwa kwetu ni njia nzuri ya kuwa watoto wazuri wa Mungu kwa kufuata mafundisho mazuri ya Yesu na mfano wa maisha yake aliyoyaishi hapa duniani na maisha ya Mama Bikira Maria. Kama sisi sote siku ya leo tutafanya au tutatenda na kuyanena yale aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii fupi imetolewa nami Frateri Francis Monko wa Jimbo Katoliki la Singida, ninayesoma katika seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.